Tunaamini zikifanywa tafiti katika maeneo yetu ya mkoa wa Rukwa zitafungua pazia na kuwafanya wawekezaji wavutike na kuja kuwekeza katika mkoa wetu na kuitangaza na mkoa wetu kupata pato na taifa kwa ujumla.
Utafiti haujafanyika mkoa wa Rukwa ipasavyo kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa Rukwa wengi wanategemea kilimo. Na kilimo watu wanalima, wanapata faida, wanapata pesa, kwa hiyo wanaacha kufuatilia mambo ya nini? Ya madini. Kwa ombi langu sasa, nilikuwa naomba tufanye utafiti wilaya zote, tuzunguke sehemu zote.
Elimu endelee kutolewa zaidi pia na baadhi ya mifumo ikae sawa katika masuala mazima ya utafiti wa madini na utafiti uongezeke, maana bado hayo madini yanayoonekana katika mkoa wa Rukwa yaliyopatikana ni machache. Yapo madini mengi sana ambayo bado yapo na elimu juu ya hayo madini na utafiti nadhani ufanyike kwa ufanisi zaidi. Madini bado ni mengi.
Madini hayo ni kama vile madini ya metali, vito, viwandani, madini ya kimkakati, madini ya nishati pamoja na madini ujenzi kama mlivyoona pale nje kwenye banda pale.
Katika kuwawezesha wachimbaji wadogo, serikali kupitia Wizara ya Madini imefanya juhudi mbalimbali za kuwezesha wachimbaji wadogo kukua, ikiwa ni pamoja na kurejesha serikalini maombi ya leseni za utafiti hizi PLs 45 tumezirudisha. Tunaanza upya. Za mkoa wa Rukwa zenye ukubwa wa kilomita za mraba 3289. Hiyo si wilaya nzima hii. Tumerudisha. Tumerudisha ili sehemu ya maeneo haya yaweze kutengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo.